Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Pigie Yesu makofi kwa ushindi wa kusoma mstari. Unaweza kuketi sasa. Andika kichwa cha somo kinachosema kubali kugeuzwa. Kukubali nini maana yake? Ni pale mtu anaposikia habari njema. Anasikia habari njema, unakubali. Jamani, Bwana asifiwe. Tunahubiri Injili, unamwelekeza mtu, unahubiri upendo wa Kristo, mtu anakubali. Kugeuzwa kwenye biashara zetu zistawi, tukubali kugeuzwa. Tukasoma kitabu hiki cha Samueli, ni habari ya Sauli. Kwanza kabla tujaendelea, sifa ya Sauli kwa kilugha, kwa Kiswahili cha leo cha Kibongo wanasema alikuwa ni handsome boy sana, alafu lilikuwa ni kijana lirefu, alafu lilikuwa ni pana, lilikuwa ni shujaa la vita. Wana wa Israeli wakataka nao wawe na ufalme kama mataifa mengine. Sasa ni nani? Kwa sababu ni handsome boy. Jamani, hata kwenye sherehe wanaoonekana wa kwanza wanaokumbuka kwenye alikuwa anacheza sema handsome boy. Hebu nenda umevaa kanda mbili. Stori zako zinaisha kwenye nini? Kwenye kanda mbili. Wewe hata yani wanakuzungumzia siku mbili tu, siku ya tatu washasahau habari zako. Wakati Sauli anachaguliwa awe mfalme, hakuwa na sifa za uongozi. Hajawahi kuongoza, lakini kwa habari ya vita, hiyo ndio ilikuwa taaluma yake. Maana alikuwa mwanajeshi. Ndipo Mungu anamwambia, anamtuma Samueli, nenda ukampake mafuta. Samueli akaenda mpaka kwa Sauli, akampaka mafuta. Maanake mafuta ni kibali, umekubaliwa. Ndipo Samueli anamwambia, nikimaliza jambo la kukupaka mafuta utaondoka hapa, unaelekea mpaka Betheli, utakutana na manabii wa Mungu wakitabiri, ambatana nao na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao na utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sisi tumegeuzwa ni watu wengine, hatufanani na mataifa. Tunapofanana na watu wa mataifa, maanake nini ndani yetu? Hatujakubali kugeuzwa bado. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Sauli tembea yake ni ya kijeshi jeshi, akaenda akaambatana na hao manabii wa Bwana, huku wanaendelea kutabiri matendo makuu ya Mungu, naye akaambatana, Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akaanza kutabiri. Huwezi kuongoza watu wa Mungu kama huna roho ya Mungu, utafeli. Jamani, haleluya. Ndipo Sauli akapata nguvu ya kuongoza. Maanake alipogeuzwa nafsi yake, moyo wake ukapondwapondwa, ukafinyangwa finyangwa, yakatolewa yale magundi magundi, mawe mawe, akawekewa moyo safi. Ndipo alipopata mafunuo ya kimungu. Mafunuo ya kimungu yakajaa ndani yake, hekima ya kimungu ikajaa ndani yake, maombi sana yakajaa ndani yake, kufunga sana kukajaa ndani yake, unyenyekevu ukajaa ndani yake. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Ukimsikia mtu anasema nimekusamehe lakini sitakusahau, huyo hajageuzwa bado. Jamani, haleluya.
Kufa vifo vya kawaida sana, vya aibu sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu anataka atugeuze kwa sababu amewekeza madini ndani yetu. Kuna vitu Mungu ameviweka ndani yetu, anataka tukubali kugeuzwa ili vile vitu vifanye kazi ndani yetu. Kuna watu hapa mna karama ya kufunga na kuomba. Tuna watu hapa tuna karama ya kuwafariji wengine. Tuna watu hapa tuna karama ya kufanya usafi kanisani. Sasa muulize jirani yako, wewe karama yako ni nini? Jamani, Bwana asifiwe. Mimi nasema watu walikaa pamoja. Walikaa pamoja. Wakati Yesu anaondoka, akamwambia msiondoke mahali hapa mpaka pale atakapojilia Roho Mtakatifu. Hao watu wasingekubali kugeuzwa, wasingepokea kile kitu. Lakini walikubali kugeuzwa maisha yao, wakavumilia. Mtu aliyekubali kugeuzwa ana roho ya uvumilivu. Hata kama jaribu lako limepita kipimo chako, unakuwa na roho ya kuvumilia. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa nini tunageuzwa? Lazima Mungu atugeuze ili tuwe na maono ya kimungu. Ili uweze kuwa na maono ya kimungu ndani yako, lazima tukubali kugeuzwa. Ili kwa nini Mungu atugeuze? Mungu anataka atugeuze kwa ajili ya faida yako, ya faida yetu, ya faida ya familia yetu na kadhalika. Unapogeuzwa maisha yako ni kwa faida ya maisha yako, ni kwa faida ya familia yako. Unakuwa na maono ya kimungu, unakuwa na maongozo ya kimungu. Nyumbani haikosi ibada, unaomba na watoto wako, unaamka na watoto wako, unaomba na watoto wako. Tukikwama hapo, tusipogeuzwa, tunaweza tukapiga deshi. Yaani ukatengewa chai hapo mwanangu, ukapiga tu, ukakumbuka mwishoni unanao, kumbe sikuomba. Maongozo ya kimungu ndani yetu. Tunapokubali kubadilishwa, kugeuzwa, Mungu anatubadilisha, anatupa moyo wa nyama, sio wa jiwe. Anatupa moyo wa nyama, moyo laini, moyo wa upole, moyo wa hekima, moyo wa kujitoa kwa mambo ya Mungu, moyo wa kuwasaidia wapendwa. Leo kanisa tulipofika, nikiwa na shida bora nimtafute wa mataifa akaniomba nisaidie kuliko mtu wa kanisani. Jamani, uongo kweli? Yamwage mambo yako juu ya washirika. Nakwambia siku wiki ni wiki. Nakwambia zoni zote watu hawatalala. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Tukubali kugeuzwa mchana wa leo. Sauli alipogeuzwa alifanya kazi nzuri mno jamani. Hakuna adui aliyeweza kusimama mbele ya Sauli. Lakini Sauli alikuja kumkosa Mungu. Aliagizwa akawapige Waamaleki, asibakize chochote, asibakize hata kifaranga cha kuku. Lakini Sauli akawapiga, akawasalia, akambakiza mfalme mmoja. Ndipo Mungu akakasirika na akamkataa tena. Unapomkataa Mungu naye anakukataa.
Mungu anachotaka kwetu ni kitu kimoja tu, ni utii. Utii. Mungu anamwambia Sauli, umefanya kitu gani? Mbona nasikia kelele? Mwambia bora utii kuliko sadaka na kuteketezwa. Jamani, Sauli wa watu hajawahi kufanya dhambi yoyote ya uongo, ya kupigana, ya nini, ni dhambi moja tu ya kutokutii sauti ya Mungu. Ndipo Mungu anamwandaa Daudi. Yaani Mungu, ndio maana nasemaga wachungaji wana moyo sana na tuwaombee sana. Yaani kuna watu hapa ukikabidhiwa kanisa leo, siku hii nakwambia umebaki na washirika wawili, na wengine jeuri, wengine kiburi, wengine majivuno, lakini mchungaji anavumilia. Sasa nikwambie, na Mungu hana habari hiyo, hanaga kuvumiliaga. Alipokataa Sauli kumtii Mungu, aliondoa yale mafuta, yaliondolewa, kile kibali kikaondolewa, akamuinua Daudi. Faida za kugeuzwa. Kwa nini tugeuzwe? Faida ya kugeuzwa. Moja, maisha yako yanakuwa na ulinzi wa kimungu. Tunapokubali kugeuzwa, maisha yetu yanakuwa na ulinzi wa kimungu. Familia zetu zinakuwa na ulinzi wa kimungu. Kazi zetu zinakuwa na ulinzi wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kubali kugeuzwa leo ili Bwana achilie ulinzi ndani yetu wa kimungu. Wakati mwingine sisi wenyewe tunasababisha mambo yanaharibika, mambo yanamwagika kwa sababu hatujakubali kugeuzwa. Na hapa niseme, yaani kama jambo lako, jaribu lako unalopitia, usipokubali kugeuzwa, utafunga sana, utaomba sana, halitatoka hilo jaribu. Sio kwamba Sauli hakuomba. Utaomba sana, Mungu nipe mume, nipe mume, nipe mke, nipe mke. Kama maisha yetu hajakubali kugeuzwa, nakwambia macho yako yatakuwa yanashuhudia tena wanachumbiwa wa ajabu ajabu na wanaolewa. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Tukubali kugeuzwa maisha yetu. Kanisa tuko hali mbaya. Leo shirika hapa, muulize hapa. Wewe muulize tu jirani yako, mara ya mwisho kusafisha kanisa lini? Tena wengine wanakuja kabisa kabla hajakaa anaangalia. Leo hatutiani moyo. Leo hatutembeleani. Tunaogopa kama fisi. Watu wana matatizo na washirika wana matatizo huko majumbani mwao. Wanahitaji kutiwa moyo. Wanahitaji kutembelewa. Hiyo roho ipo. Tunafanya hivyo. Kazi ya mchungaji bwana hiyo. Kazi ya wachungaji wasaidizi bwana, ya wazee hao bwana. Ni kazi ya watu waliogeuzwa. Bwana asifiwe. Kubali kugeuzwa leo. Kubali kugeuzwa leo. Nawaamini. Tunapokubali faida ya kugeuzwa, ya kukubali kugeuzwa, tunarejeshewa hati miliki yetu. Daudi, Biblia inamuita ni kipenzi cha Bwana, lakini hakuna mtu aliyetenda dhambi kama Daudi. Kaua.
Lakini Daudi, Ibrania 12 nasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, ni dhambi gani inayokuzinga kwa uwepesi. Daudi alikuwa akitambua nimemkosea Mungu, anashuka, anaporomoka, anamwambia Mungu, naomba unifinyange. Alibeba baraka zako, unapokubali kugeuza unarejeshewa. Walibeba furaha yako, unarejeshewa. Amani ilitoweka, unarejeshewa. Kazi yako ni kukubali kugeuzwa. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Tukubali kugeuzwa. Kakutana na mama mmoja analalamika, "Mtumishi, biashara yangu imerogwa." Nikamuuliza, umejuaje imerogwa? Nakwambia kuna mabadiliko makubwa. Nilikuwa naingiza pesa kwenye biashara yangu, kwenye duka langu. Sasa hivi wateja na watafuta. Nilikuwa nauza kwa siku mpaka 200,000 mpaka 300,000. Sasa hivi hata 20,000 ni kwa neema. Nimerogwa. Na mimi nikamwambia ni kweli umerogwa. Ukitaka biashara yako ifunguliwe, sio maombi ya kurukaruka, sio maombi ya kupiga piga. Kubali ndani yako mwenyewe ugeuzwe. Nakwambia utatafuta mitume sana, utatabiriwa sana, utaombewa sana, tutaweka mikono kwako sana, mapepo yatalipuka sana. Usipokubali kugeuza utapata tabu sana. Mchana wa leo kubali tugeuze nia yetu, mioyo yetu. Haleluya! Tunapokubali kugeuzwa, hata vipawa vyetu vinapanda viwango. Sema amena. Unakuwa huimbi tena kwa mazoea. Tumetangaziwa Januari hapo kuna mafumo ya siku 30, mwezi mzima Januari. Nakwambia hivi, tusipokubali kugeuza, hata siku moja hatutafunga, hata wiki moja hatutafunga. Tukikubali kugeuza, tutaona mwezi mmoja ni mdogo, tutatamani tuongeze. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kanisa Bwana, haleluya! Pigia Yesu makofi mengi. Tuache propaganda hapa. Tunapakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Ila tatizo tutaomba tu, usiwe na tatizo, tutaomba tufunge siku tatu, tatu kavu, saba kavu, nakwambia utafunga mpaka mwezi mzima kavu, halitatoka. Kubali kugeuzwa leo. Ukikubali kugeuzwa, ndoa yako inageuzwa. Ukikubali kugeuzwa, maisha yako yanageuzwa. Ukikubali kugeuzwa, hata maisha ya kiroho yanageuzwa. Jamani, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. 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 Karne hii imejaa kila aina ya watu, kila sampuli za watu. Yaani kuna mtu hapa bila kuongea mambo ya watu hajalala salama, hajamaliza wiki salama. Na sio kwamba anazungumzia mambo yake, anazungumzia mambo ya watu wengine. Na wengine tunaposikia mambo yanazungumziwa tunavunjika moyo. Nakwambia hata kanisani siendi. Tunaanza kutafuta kanisa lingine. Nakwambia unapohamia, au hamii kwenye vichaka, au hamii kwenye mbuzi, unahamia kwa watu. Jamani, haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya.
Jambo la tatu, kila mlango uliofungwa unafunguliwa. Mema kwako yanafunguliwa, baraka zinafunguliwa, uzima unafunguliwa. Kugeuzwa. Sauli akakataa, akagoma, akakataa kwa sababu ni superstar, kwa sababu ni kiongozi, kwa sababu ni mtu mkubwa, mimi wananijua. Akakataa kugeuzwa na Bwana akamkataa. Nakwambia wewe superstar, kujulikana sana hicho cheo chako hakiwezi kikamshawishi Mungu awe pamoja na wewe. Mungu anataka kuishi na watu waliokubali kugeuzwa maisha yao, waliokubali kunyenyekea, waliokubali kutii. Leo matatizo mengi hata kwenye ndoa ni kitu kidogo tu, kitu kidogo sana, utii. Kitu kidogo sana, utii. Watu tunafukuzwa kazi kwa sababu kitu kidogo mno, utii. Lakini hicho kitu kidogo hakiwezi kukaa kwa mtu ambaye hajakubali kugeuzwa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kanisa, haleluya! Nne, Mungu anatukubali. Tunapokubali kumtii, kugeuzwa, Mungu anatukubali. Mungu anatukubali tunapokubali kumtii, kugeuzwa nia yetu, maisha yetu, Mungu anatukubali. Na unapokubaliwa na Mungu, Mungu anakupa kazi yoyote ya kufanya. Sijui hapa kama hawa wapo, lakini kuna mahali mengine yaani unakuta mshirika kuanzia Januari mpaka Disemba, yeye ni wa kuingia na kutoka, wa kuingia na kutoka, hajawahi kujua hata kuimba, hata kwenye sifa hachezi, amekaa. Bwana asifiwe. Sio yeye. Jambo la tano, tunapokubali kugeuzwa, maadui zako wanakuwa maadui wa Mungu. Maadui zako wanakuwa maadui wa nani? Wa Mungu. Ukimkuta mtu anapambana na hali yake, unapambana na maadui. Huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, na unajaribu kupambana nao, hujageuzwa. Jamani, haleluya! Aliyegeuzwa anaposikia jambo, yeye anatulia, anamwita mzee wa siku, anasema Bwana, vita hii siyo vita yangu, mimi siwezi kushindana na wanadamu. Manake hata Mungu mwenyewe alisema sitaweza kushindana na wanadamu. Sikiliza, huwezi kushindana na wanadamu. Yupo anayeweza kushindana na wanadamu, ni Jehova ile Adonai Shama. Unapokubali kugeuzwa, anayesogea kupiga maisha yako, yeye anaanza kupigwa kwanza. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Wanaposogea kupiga ndoa yako, Jehova anasogea, anaweka ngao, anasema hapa upigi mtu. Leo tunapambana wenyewe, tunapigana wenyewe, tunashindana wenyewe, mwanangu, tunafeli. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Watu wa Mungu, haleluya! Tukubali kugeuzwa leo, ili vita ilivyo vinavyoinuka kwenye maisha yetu, wapigane na yeye aliyetugeuza. Utii, utii. Unapokubali kugeuzwa, unakuwa mtii. Unapokubali kugeuzwa, unakuwa mnyenyekevu. Unapokubali kugeuzwa, unakuwa mtu wa maombi. Unapokubali kugeuzwa, Wewe unao upako, upo kwa kuna kanisa fulani lina upako pale, nenda tena, inuka tena, kimbia sana. Jamani, haleluya! Wazee wa Bwana, haleluya, haleluya! Tumekubali kugeuzwa. Yule mama akamwambia, baba, wewe hii biashara yako iweze kwenda, kubali kugeuzwa. Anaweza kugeuza nini? Kugeuza ni kukubali moyo wako upondwe pondwe, upondwe pondwe, ufinyangwe ufinyangwe, yale mawe magumu magundi yaondolewe, unawekewa moyo wa nyama, moyo laini, moyo mnyenyekevu, moyo wenye utii. Mtu mmoja aliyekubali kugeuzwa, kijana mdogo sana, Daudi. Sikiliza, wakati Daudi Samueli anaenda kwenye nyumba ya mzee Yese, anambia Bwana, ndani ya nyumba yako kuna mtu amechaguliwa kuwa mkuu, kuwa juu ya wana wa Israeli. Naomba uniletee watoto wako. Wanapita pale wenye miili mikubwa kama rafiki yangu pale, wanapita mbele ya Samueli, wasema huyu hamna, wewe hamna, wewe hamna, maprofesa hamna, wafanyabiashara hamna, waimbaji sana hamna. Samueli anauliza, je, hakuna mwingine aliyegeuzwa huku? Sema kuna katoto kadogo dogo sasa na haraka. Jamani, haleluya. Ukikubali kugeuzwa, hata kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, jina mwanangu linapanda. Yaani hakuna jambo litakalofanyika. Jamani, kale kabinti fulani, kale kabinti ka fulani, jamani, naomba mkapigie simu dada fulani, tuna agenda hapa ya ukoo, kwa sababu umegeuzwa. Tunapogeuzwa, familia zetu zinageuzwa, huduma zetu zinageuzwa, zinakuwa za upako, sio mazoea. Subiri nikishuka tutapigana. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunapokubali kugeuzwa, tunakuwa wanyenyekevu, tunakuwa wavumilivu. Unyenyekevu. Leo ndoa nyingi ni migogoro. Tukisimamisha ndoa 100 hapa, tunaweza tukaambulia ndoa tatu tu au moja kabisa ambayo iko salama. Unyenyekevu, utii. Yaani kuna ndoa hapa zinaenda bora liende. Watoto nikiwaacha na mwachia nani? Yaani watoto ndio kifungo, sio tena ndoa. Unamwachia nani Isaya? Watoto ukiwaacha unamwachia nani? Unamwachia mama. Na ukimwachia mama, wadau wengine wanakuja kulea. Utii, unyenyekevu. Anaanza kusikiliza kesi watu wamegombana kule, unajua tu chanzo, mmoja hakunyenyekei, mmoja hakutii tu. Yaani wote ni jeuri, ni kiburi. Maisha sasa hivi ya ndoa sawa sawa na mbwa wa kizungu na wa kienyeji, hapo hapo ndani ya chumba kimoja, alafu mrushe nyama moja. Sasa sikilizie kasheshe huko. Mimi wa kienyeji, mimi mzungu, mimi wa kienyeji, mimi mzungu, mimi wa kienyeji. Ndio maisha. Nakula mimi, nakula mimi, nakula mimi, nakula mimi, nakula mimi, nakula mimi. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie. Kuna watu wamesomea counseling, maprofesa wana PhD ya counseling. Nakwambia wata counseling mpaka utakanseliwa kweli. Kama hujakubali kutii, kugeuzwa, yaani utakanseliwa kweli na utafutika kwenye ramani ya dunia. Kubali kutii, kugeuzwa. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine inua juu. Maisha yako inawezekana hata mchungaji hayajui. Na leo tumekuwa washirika wa ajabu kweli. Majirani wanajua matatizo yetu kuliko kujua mchungaji. Mimi watu nasema ni washirika wa ajabu kweli. Huyu ni baba wa kiroho, na yeye ndiye atakayetoa hesabu ya watu aliopewa. Shida zetu tunazipeleka wapi? Tatizo sio hilo, kwa sababu hatujakubali kugeuzwa. Kila mmoja wetu tunajua ni mahali gani ambapo hatuko salama. Uko vizuri, uko vizuri. Inua sauti yako mwenyewe, mwambie Mungu, naomba unigeuze. Nakubali leo nigeuze. Inua sauti yako, mwambie Bwana, naomba nigeuze. Geuza maisha yangu, geuza moyo wangu, nakubali kugeuzwa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Umba kitu kipya moyoni mwangu, fanya kitu. Naomba kanisa sema njoo mbele, naomba njoo wote mbele. Umba Weka mkono mmoja kifuani, mmoja inua juu. Sema, ee Mungu wangu, Mungu usiyeshindwa na chochote, vyote vi wazi mbele yako. Yapo maeneo sijakamilika, yapo maeneo hayakupendezi. Ee Mungu wangu, kama mtu ambaye nimesikia neno lako, naomba unisaidie, nigeuze moyo, nigeuze tabia zangu, nigeuze maisha yangu.
Niumbie moyo uliopondeka, moyo wa nyama, niondolee moyo wa kiburi, moyo wa jiwe, moyo wa mazoea. Ee Mungu, naomba unitengeneze.